Naam, mtazamaji, kama ambavyo nafahamu jambo letu ni Novemba 30 Jumatano hii. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango anakuja kuweka jiwe la msingi. Tumepokea ugeni wa mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Jabir Shekimweri akiwa na kamati ya ulinzi na usalama ambaye amekuja kuangalia maandalizi yanavyokwenda.
Tunafurahi sana mmeitikia ajenda ya Kijanisha Dodoma. Katika mradi huu you can see almost everywhere imepandwa miti, imepandwa bustani, na nyinyi mmeenda mbele. Mmepanda miti mitatu ya matunda na miti mingine mengi kwenye kila site kwa ajili ya vivuli ili kusudi hewa ya kutosha ipatikane kwenye eneo hili. Kwa hiyo katika yote haya sisi tunawapongeza sana, na kama kamati ya usalama na kwa niaba ya wenzangu tuko tayari kutoa mashirikiano kwenye maeneo ambayo nadhani kuna haja ya kutoa mashirikiano. Niendelee kualika wananchi wa Dodoma tujitokeze kwa wingi sana kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Isidori Philip Mpango ambaye atakuwa ni mgeni rasmi kesho. Furaha yetu ya ujio wa mradi huu ya kuongeza makazi yenye hadhi kwenye eneo letu, hebu tuitafsiri kwa kumpokea kiongozi wetu kwa wingi, na bila shaka atakuwa na nasaha za kutoa kwetu ili tuweze kuzifanyia kazi kwa maendeleo yetu.
Lakini pia mtazamaji, tumefanikiwa kuzungumza na mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA Architect Daudi Kondoro. Amezungumzia ziara hii ya mkuu wa wilaya ya Dodoma.
Tunafurahi kwa sababu ameridhika na hali aliyoiona na tahadhari zote ambazo zimetumika za kiusalama kama ambavyo ameongea katika taarifa yake ya majumuisho, na hali kadhalika kuna changamoto chache ambazo amezitoa na baadhi ya vitu ambavyo amevisema tumezingatia. Moja kati ya mambo ambayo amesema ni kuwa na uzingatifu wa sera mbalimbali za kitaifa ambazo ni za muhimu katika masuala ya ujenzi. Lakini pia ameongea kuhusu uvunaji wa maji kama sera kubwa ambayo sasa hivi tunapaswa kuizingatia kwa sababu ya ukame na upungufu wa maji. Ni jambo ambalo tumelichukua kwa ajili ya kulifanyia kazi. Matarajio yetu ni kwamba tutakuwa na uvunaji wa maji katika mradi unaoendelea, lakini katika hizi ambazo tumezijenga tutajaribu kuona namna ambavyo tunaweza tuka accommodate.